Nilikuja nikafukuzwa pale miaka 88, nyumba zangu zikavunjwa. Kwa hivyo shida zenyu mimi najua, si ati sijui. Tunaomba serikali ya Raila Amolo Odinga waitoe kabisa, ili wananchi wetu wasaidike.
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana.
Sababu kama mzungu analipa pesa kwao, anakuja hapa yeye akule hapo, akunywe hapo. Sasa hizi baa zetu ndogo ndogo nao wasichana wetu watapata kujivinjari nao vipi?
Arudi kwao
Sasa wazungu wanaogopa kutembea huko nje, watakutana na hao wasichana wetu hapa na vijana wetu huko nje usiku. Lakini wakati barabara ina mataa watu wanatembea usiku.
kabisa.
Na waweke askari polisi letwa mpaka mambo ya tourism, polisi wako. Lakini sio waje watembee hapa round the beach wakihangaisha nyinyi. Ukitembea wewe unaenda kwa asili utafute unga tena unakutana na upingo unapelekwa kule ati una mangamanga usiku. Hicho katika serikali ya Raila Amolo Odinga tutaikomesha. Na mtakuwa na haki ya kufanya biashara zenu. Mtakuwa na haki ya kufanya biashara yenu. Hii mambo madogo madogo ambayo inahangaisha nyinyi hapa, dawa suluhisho ni Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua. Baba na mama. Hii nimevaa hapa. Hao ndio wanashughulikia nyinyi ili kazi iendelee vizuri. Na nafikiri juzi walipokuwa nakuja hapa, mimi nilifanya njia yangu. Nikaita Wakamba pale 300, nikaita hii jamii ya Gema 400, nikaambia Pastor Jage hapa. Mkaenda kule mkakutana na jamii yenu na wakaambia vile wamepanga mambo yao. Sasa mlipotoka pale kuna mambo yetu ambayo tulipanga na ni ndefu, hiyo sitawaambia leo, nitawaambia siku nyingine. Ili wananchi ambao wanaishi hapo wasaidike. Hii mambo ya uwanja mnasema hapa, nilikuja nikaingilia.
Ni ngumu, lakini anasema kwamba yule ambapo atakuwa ana kazi, awe ni mwanamke awe ni mwanaume ama ni kijana na mvulana na msichana, shilingi 6,000 anapata kila mwisho wa mwezi. Amjui manifesto? Hata makofi hakuna jameni. Kwa hiyo baba, hiyo alifanya hivyo kwa sababu gani? Anajua hawezi kuwapatia kazi mara moja zote, lakini anawajali. Kwa hivyo katika manifesto yake anasema kwamba tarehe mwisho mwezi kila mwananchi ambapo ana uwezo wa kupokea mshahara anapata shilingi 6,000 anaingiza mfukoni. Mambo ya shule anatuambia kuanzia primary, kuanzia kindergarten, kuanzia primary, kuanzia secondary na college itakuwa inasimamiwa na serikali. Na watu wengi wanasema ati baba anadanganya, lakini pesa ni nyingi sana ambazo zinapotea katika mifuko ya mfuko ya watu. Zikitekelezwa vizuri, Kenya inaenda katika mambo mazuri. Kwa hivyo manifesto ya baba, kusema ukweli, anajali maslahi ya mwananchi kuliko ule mwingine ambapo anatuambia mambo ya wheelbarrow. Yeye hana manifesto yoyote ambapo inaweza kutuambia je, sisi tutapata kazi namna gani. Nikirudia pia kuhusu mambo ya kazi mtaani, ile
Mbinguni. Alipoenda kule, jamaa akaulizwa, unataka kwenda ahera au unataka kwenda mbinguni? Jamaa akasema, siwezi sema kwa vile sijui inakaa aje mbinguni ama ahera inakaa namna gani. Akapeleka moja kwa moja mpaka ahera. Pale akapata shetani ametoa ile pembe tatu, ametoa ile macho, amepea watu off, amevaa suti. Watu wanakunywa pombe pale, wanacheza dansi pande ile nyingine, wengine wanafanya mambo yao kando kando kule. Akasema, ni hapa. Sema ndio hapa. Haya, peleka mimi mbinguni. Moja kwa moja hadi mbinguni. Apata Mungu ameketi pale. Malaika wako na nguo ile nyeupe nyeupe, watu wanavaa nguo nyeupe zote. Watu wanamsujudu Mungu, wanamuomba, wanaimba wimbo ya kimungu. Sema ndio hapa eh. Akaulizwa, wataka hapa mbinguni ama hera? Akasema hapa mbinguni ni boring sana. Peleka mimi kule hera. Kweli kuna maisha ilikuwa mazuri kule. Akapeleka mpaka kule hera. Kufika pale anapata shetani sana ambaye ile pembe tatu. Macho iko makali. Moto inawaka pale.
Na kuna mambo madogo madogo inafanyika hapa, hauwezi kuta si mkono yangu, ni mkono yangu. Miaka 2020 hii mambo ya corona ilipotokea, mimi ndio nilienda nikawatafutia unga. Kuna watu walipata unga hapa. Hiyo unga mimi ndio nileta, ama ni nani? Mama Maina na Mama Kabi kwa wapi? Tuko Mombasa. Mimi ndio mtu mmoja alitoka hapa nikaenda Mombasa kule, sababu nilikuwa naona gavana akichukua anapeleka Kwale, wale viongozi wa Kwale wakichukua anapeleka kwao. Mimi pia nikaongea na mzee Raila nikamwambia ile unga inachukuliwa kule Mombasa Cement pia nipewe. Na niligawa kutoka Tungu Siota kwa nyama huko beach mpaka kule Lungalunga. Kwa hivyo hata kama mlipata mjue hiyo unga mimi ndio nileta mimi.
Mambo ya vyoo public toilets muongea hapa. Mimi niliwajengea vyoo. Si ni kweli? Si uliona? Zile vyoo zilikuwa zile public toilets za beach zote mimi ndio nilijenga. Huyu hata nikamjengea kanyumba pale leo pata amekata kunilipa mpaka leo anatumia bure. Huyu kama hizo vyoo vyote ilijengwa kutoka pale mpaka kule Neptune. Hiyo ilikuwa ni mradi yangu. Tulifanya na marafiki zangu wengine. Lakini haikukaa, watu wakaja wakaiba mlango, ikawa itumiki vizuri, wengine naye wanaweka takataka zao ndani. Kwa hivyo sasa njia ambayo itafanyika ni tukifanya hivyo, ni vile yule kijana mmoja amesema, tunawapatia nafasi ya kutunza hizo vitu muilinde. Na hiyo maneno tutapeleka juu ili tuhakikishe hiyo imefanyika. Uishi katika ile mazingira mazuri wale watu wanaishi. Hii mambo ya kazi mtaani hata mimi nashindwa nifanye nini. Nilipokaa hapa na nyinyi wakati ile nafikiri nilichukua majina yenu yote na telephone number yenu. Na juzi ile katika ile nafasi 200 tulipeana kule, tulipewa kule Kwale, mimi niligawia hata nyinyi huko Beach. Sababu tuko na data yenu. Hata wale niliwachukua kule Ukunda pia hawakuchukuliwa mpaka leo. Na nikimaliza nitapiga simu niulize kwa nini hawakuchukuliwa, kama mmekaa hapa niambiwe kwa nini. Lakini mimi naamini 100% kuna ubaguzi vile mnasema. Na hiyo tutamaliza hii tarehe 8 mwezi wa 9. Tarehe 9 mwezi wa 9. Ili muwe mnapata haki yenu kama wakaaji wa huko Beach. Na mambo ya hospitali, Mama Maina umeleta hiyo story, hiyo tutashughulikia. Wacha tuchaguene kwanza ndio tutafute shamba, tuhakikishe tumetafuta mfadhili tujenge hospitali hata kama na serikali. Sababu huko Beach nataka hospitali, na hata sio hospitali peke yake, hata shule mnaitaka pia vile mmesema hapa. Si ndivyo? So hiyo lazima ishughulikiwe. Mambo ya hiyo simu mimi